Serikali kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, leo Januari 19, 2026 imeanza kutekeleza agizo la Rais Daktari Samia Suluhu Hassan la kuhamasisha kampeni na kutoa elimu ya uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani, hii ikiwa ni katika kutekeleza mipango mitano ya maendeleo ya kitaifa kwa mwaka 2025 mpaka 2050. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya uwekezaji wa maeneo maalum ya kiuchumi Tanzania, kwa ufupi TISEZA, Balozi Dr. Azizi Mlima wakati alipowasili mkoani Geita, ambapo katika ziara yake ametembelea baadhi ya wawekezaji wa ndani, huku akisema serikali tayari imekwisha kuweka mazingira wezeshi na salama kwa wawekezaji. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Na dhumuni la kuja hapa ni kuendeleza ile ziara ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo siku ya Ijumaa tarehe 16, lakini ni mwendelezo wa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini dhumuni kubwa kabisa ni kutekeleza mipango ya miaka 5 ya maendeleo ya kitaifa, lakini tukilenga utekelezaji wa dira ya taifa ya 2025 2050 na ilani ya CCM. Tuko hapa katika kiwanda ambacho kinafanya kazi ya uchenjuaji wa dhahabu au inaitwa Gold Refinery. Na kama nilivyosema asubuhi tumepita huko, lengo hasa la ziara hii ni kuwahamasisha Watanzania wawekezaji wa ndani ili waweze kugundua kwamba ndani ya mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA kuna fursa mbalimbali ambazo mtu unaweza ukazitumia kuzipata zikakupa unafuu wa mambo ya msamaha wa kikodi na zile ambazo sio za kikodi na sheria zingine mbalimbali na kanuni ambazo zipo ndani ya mamlaka mpya ambayo imeanzishwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana, ili Watanzania waweze kutumia hizi fursa zilizopo. Kwa wale ambao tayari wamewekeza na hawajajisajili ndani ya TISEZA waweze kujisajili ili waweze kukua, na wale ambao wako nje hawajajisajili waweze kuingia kwenye mamlaka hii kupata zile fursa ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kufanya uwekezaji na kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo rai yetu katika hii kampeni ambayo imetuleta mkoa wa Geita kwa ajili ya kuweza kuhamasisha Watanzania waweze kuwa wawekezaji, waweze kuwa wafanyabiashara wakubwa, waweze kuwa wazalishaji wakubwa, watumie hizi fursa ziweze kuwasaidia katika kuleta tija ya kiuchumi, uchumi wao binafsi, uchumi wao wa kampuni yao, lakini uchumi wa kitaifa na uchumi wa maeneo ambayo wanatoka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutaweza kupata ukuaji wa uchumi wa kitaifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa kumaliza ni kwamba tunawahamasisha wote, na leo tumetembelea hapa, hakusema tu lakini ni mwanamama pekee ambaye ameshapata zawadi mara mbili katika ununuaji wa dhahabu.
Naam.
Ameshapata huko nyuma zawadi mara mbili za ununuaji wa dhahabu, lakini tunafahamu pia hapa Geita kuna watu wengi na kuna refinery nyingine kubwa pia. Sasa ni miradi ambayo tunatembelea na tunatembelea, hii ni ziara ya kitaifa, kwa hiyo tumeanza Geita, lakini tunatembelea mikoa mingine na tutawafikia huko wawekezaji, na kesho tutakuwa na seminars za kuweza kuwafikia sasa Watanzania wawekezaji waweze kuelewa fursa zilizoko ndani ya TISEZA.
Kusema ukweli, vifaa vingi tulivinunulia hapa hapa Dar es Salaam. Hakuna vifaa tulivyoagizia kutoka nje. Vingi tulivinunulia huku Dar es Salaam, tukavihamishia kuja huku, maana siku hizi naona hizi mashine zote Wachina wanauza Dar es Salaam. Hakuna kitu kilichokuwa hakipatikani hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi nashukuru kusema ukweli, maana kule tulipokuwa mwanzo hakukuwa kuzuri kutokana na mazingira ya binadamu walikuwa naishi. Hapa sasa tuko tuna uhuru kutokana na hizi dawa hazihitajiki kutumika sehemu kama zile za mjini. Kwa hiyo na tumepata manufaa, tuko very free huku, ni eneo la industrial area compared to ile eneo tulipokuwa mwanzo. Sihisi kama serikali ilikosea kutuhamisha, bali tumepata kuweza kuboresha zaidi. Baada ya kuhama, kuna vitu ambavyo kule tulivikosea tukaja tukavirekebisha huku. Serikali ina msaada mkubwa sana kusema la ukweli. Manake bila yao sisi tusingevipata hivi vitu Tanzania. Manake mwanzo ilikuwa paka uende China ukanunue hivi vitu, lakini kwa sasa tunavinunulia hapa hapa Tanzania. Wameruhusiwa Wachina waje watuuzie huku huku. Kwa hiyo ukitaka kujenga mashine hizi Si lazima mpaka usubiri miezi mitatu minne itoke China. Unapata hapa hapa, unazinunua, unajenga. Kwa hiyo sio kama ndo na pia serikali inatusaidia katika kuhangaikia karatasi, madocuments, manini. Tulikuwa tumefanikisha haraka kupata hii CIP, hatukucheleweshwa kiasi hicho. Geita hii sio Geita ile miaka 20 nyuma, maana huko miaka 20 nyuma haikuwa hivi. Hapa sasa hivi una fursa ya kufanya kazi ukitaka. Serikali nayo imekuacha uhuru kutokana na we muhimu uwe mraia na unaweza kuchimba, una uwezo wako. To be honest, it's very simple. Unakuja hapa unasaidiwa na serikali na wako wana, to be honest, ninasaidiwa sana upande wa serikali. Na ingelikuwa kama upande wa serikali hakukuwa na kusingekuwa na what do they say, ile msaada, mimi leo nisingekuwa hapa miaka 6. Niko hapa miaka 6 napambana na hii kazi, si mara yangu wa kwanza. Ila fursa zipo, dhahabu ipo, na kila mwenye kutaka kuja kuwekeza aje awekeze.
Mimi niseme tu kwamba ni mnufaika baada ya kusajili. Kuna vitu tulivyoagiza nje, vitu vya mine ikiwemo mtambo mkubwa wa CIP, lakini ikiwemo na mitambo kama excavator, backhoe. Vyote tuliweza kupata msamaha wa kodi kwa sababu ya kuwa na hiyo certificate ya TISEZA. Lakini pia hata huku kwenye hoteli kuna baadhi ya vitu kama mnavyojua, ukitaka kitu kizuri wakati mwingine una share na nchi zingine, watu ambao wako advanced zaidi. Kwa kuna vitu ambao tunachukua nje kwa ajili ya finishing. Na vyenyewe pia tumeweza kupata msamaha wa kodi baadhi ya vitu kama alivyoeleza mwenyekiti wa bodi, ikiwemo television, vitu vya decoration, na furniture, vitanda, magodoro na nini, vyote tumeweza kupata punguzo, na sehemu zingine tumeweza kupata msamaha kabisa wa kodi. Kwa hiyo bila kusajili, niwaase tu niwaombe ndugu zangu wafanya biashara, biashara yoyote ile, sio lazima hiyo ya hoteli au mine, biashara yoyote ukishasajili ukapata hiyo certificate itakusababisha kuweza kufanya vizuri kwa gharama ndogo, kwa sababu kuna gharama nyingi ambazo utakwenda kuzilipa kwenye kodi na mambo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ambapo ni muhimu kwa Watanzania, hususan sisi Watanzania ambao tunaanza sasa kwa ajili ya hizi biashara ili kuweza kukua na kuwa wawekezaji.